Tulionayo katika Amka na BBC hii leo, Rais wa Urusi Vladimir Putin asema nchi yoyote itakayojiingiza katika mzozo wa Ukraine itakabiliwa na kile alichokitaja majibu ya haraka kama radi. Mwili wa rais mstaafu wa Kenya hayati Mwai Kibaki kuagwa rasmi kitaifa hapo kesho Nairobi, kabla ya kusafirishwa hadi Othaya ya kaunti ya Nyeri atakakozikwa.
Kuna idadi kubwa sana ya paka wa mitaani, ndo tukaamua kufanya hiyo programu ya kufunga uzazi paka, na paka huwa wanabeba mimba kwa muda mfupi sana.
Tutatupia macho kliniki maalum ya kuwahudumia paka huko Unguja, Zanzibar, iliyoanzisha kampeni ya kupunguza idadi ya paka wengi walio mitaani kwa kuwahasi ili wasizaliane zaidi.
Sina uhakika kama bado tunahitaji kuweza kuzungumza nao, kwa sababu pengine turudi nyuma kuangalia, je, vikundi hivi vya waasi nani yuko nyuma yake, na je, ni nini madhumuni yao kuwepo pale mashariki mwa Kongo.
Na katika gumzo hii leo tunaangazia mazungumzo yanayoendelea kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na viongozi wa makundi ya waasi kwa lengo la kupatikana amani ya kudumu mashariki mwa nchi hiyo. Yote tisa, lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia na mwenzangu Martha Saranga.
Shukran Karo. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameonya kuwa nchi yoyote inayoingilia vita vya Ukraine itakabiliwa na kile alichokiita jibu la kijeshi la haraka. Akizungumza na wabunge mjini Moscow, Putin amesema Urusi ina zana zake na kwamba itazitumia ikibidi. Isamba Tenzi na taarifa.
Kiongozi huyo wa Urusi ameongeza kuwa maamuzi juu yake yatakayojumuishwa katika majibu hayo yameshafanywa, lakini hakufafanua zaidi. Hata hivyo, mnamo Jumanne, Bwana Putin alimwambia katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres kwamba bado anatumai mazungumzo ya Kiev yatazaa matunda. Msemaji wa ikulu ya White House Jen Psaki aliwaambia waandishi wa habari kuwa Marekani inafanya kazi na nchi za Ulaya kuhusu namna ya kuziba pengo la nishati ya Urusi.
Bunge la Senate la Nigeria limepitisha muswada unaotoa kifungo cha miaka 15 jela kwa yeyote anayelipa fedha ili kumwachia huru mtu ambaye ametekwa nyara. Wakosoaji wanasema hatua hiyo si ya haki, kwani inawafanya watu wanaotamani kuwasaidia jamaa zao kuwa wahalifu. Sheria hiyo mpya pia itatoa hukumu ya kifo au kifungo cha maisha jela kwa yeyote atakayepatikana na hatia ya utekaji nyara. Kwa zaidi ya muongo mmoja, Nigeria imekuwa ikijitahidi kukabiliana na wimbi la utekaji nyara unaofanywa na makundi yenye silaha. Muswada huo unahitaji kupitishwa na bunge kabla ya rais kutia saini kuwa sheria. Maziko ya mwanamke wa kwanza kuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani, Madeleine Albright, yanafanyika mjini Washington. Rais Biden, ambaye ameongoza waombolezaji, amesema hakuna bingwa wa uhuru zaidi ya Bi Albright aliyefariki mwezi uliopita kwa saratani akiwa na umri wa miaka 84. Alizaliwa katika iliyokuwa Jamhuri ya Chekoslovakia na kwenda Marekani kama mkimbizi mtoto na kuteuliwa kuwa mwanadiplomasia mkuu wa Marekani mwaka 1997 wakati wa kipindi cha pili cha uongozi wa Rais Bill Clinton. Bwana Biden amesema historia yake imempa imani kwamba hakuna heshima kubwa zaidi ya kutumikia Marekani.
Her story was America's story.
Hadithi yake ilikuwa hadithi ya Marekani.
She loved to speak about America as the indispensable nation.
Alipenda kuzungumza juu ya Marekani kama taifa kuu kwake.
Her phrase was never a statement of arrogance.
Maneno haya hayakuwa kauli ya kiburi, ilikuwa juu ya shukrani kwa nchi hii kwa yale yote iliyomfanyia.
It was about gratitude for all this country made possible for her.
Ilikuwa ni ushuhuda kwake, imani yake katika uwezekano usio na mwisho ambao ni Marekani pekee inaweza kusaidia kufungua kote ulimwenguni.
It was a testament to her belief in the endless possibility only America could help unlock around the world.
Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Martha Saranga. Karibu tena msikilizaji katika matangazo ya Amka na BBC ambayo unaweza kuyategea sikio kupitia FM nchini Tanzania ni Radio 5 Arusha, Kenya inapatikana Gulf Radio huko Kendu Bay, na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Muungano Beni. Yapo pia moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na Facebook ni BBC Swahili. Mimi ni Caro Robi. Karibu. Tunaanzia na mzozo wa Ukraine ambako rais wa Urusi Vladimir Putin amesema nchi yoyote itakayojiingiza katika mzozo wa Ukraine itakabiliwa na kile alichokitaja majibu ya haraka kama radi. Rais Putin amesema nchi yake itatumia njia ambazo hakuna nchi nyingine inaweza kujigamba kuwa nazo iwapo zitatoa vitisho visivyokubalika. Umoja wa Ulaya unaishtumu Urusi kwa kutishia kutumia silaha za kinyuklia kuzitia baridi nchi zinazoiunga mkono Ukraine. Omari Mkambara na taarifa zaidi.
Akiwahutubia wanasiasa na viongozi, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesisitiza kuwa uchumi wa nchi hiyo umehimili vikwazo vya Umoja wa Ulaya na alisema Moscow itajibu vikali uingiliaji wowote kutoka nje ya Urusi.
Если кто-то вознамерится вмешаться в происходящие события со стороны, то они должны знать, да, будут создавать для России неприемлемые для нас угрозы стратегического характера, они должны знать, что наш ответный будет молниеносно.
Ikiwa mtu ana nia ya kuingilia kati matukio yanayoendelea kutoka nje na kuunda vitisho vya kimkakati kwa Urusi ambavyo havikubaliki kwetu, wanapaswa kujua kwamba mgomo wetu wa kulipiza kisasi utakuwa wa haraka, kwa kuwa tuna zana zote za hili, vitu ambavyo hakuna mtu mwingine anaweza kujivunia kuwa navyo sasa, na hatutajisifu, tutavitumia ikibidi, na ninataka kila mtu ajue hilo.
У нас есть для этого все инструменты, такие, которыми не могут никто, если потребуется.
Tumefanya maamuzi yote juu ya jambo hili.
И хочу, чтобы все об этом знали.
Wakati Rais Putin akiyasema hayo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitoa ujumbe wake kwa njia ya video kwa taifa lake usiku wa kuamkia leo kwa kile ambacho anakiita uhasama wa nishati wa Urusi dhidi ya Ulaya. Anasema kukataza kusambaza gesi kutoka Poland na Bulgaria kunaonyesha kuwa hakuna mtu yote barani Ulaya anaweza kutumaini kudumisha ushirikiano wa kawaida wa kiuchumi na Urusi. Wanajeshi wa Urusi wao wameendelea kushambulia mitambo ya chuma ya Azovstal, ngome ya mwisho ya upinzani ya Ukraine katika magofu ya Mariupol. Katika ujumbe wa video uliotumwa na Serhiy Volna, alitoa wito kwa operesheni ya uokoaji kwenda kutoa msaada, na akisema kile kinachofanyika ni kama kile kilichotokea kwenye vita ya pili ya dunia. Volna alisema bila ya msaada wa haraka, raia wa Mariupol wataachwa wote wakiwa wamekufa.
Сегодня мой основной посыл.
Ujumbe wangu mkuu leo ni kuokoa ngome ya Mariupol.
Спасите гарнизон Мариуполя.
Tumia utaratibu wa uchimbaji kwetu.
Пройдите к нам процедуру
Sasa si 1940, sasa ni 2022.
Сегодня 940 год, сегодня 2022 год.
Watu hapo watakufa tu, waliojeruhiwa watakufa na walio hai watakufa vitani.
Люди здесь просто погибнут.
Raia watakufa hapa na sisi katika nyumba na vitalu vya juu ambapo hupigwa risasi tu.
Раненые умрут, а живые погибнут. Гражданские погибают здесь, в бункерах сейчас отстреливают.
Wakati huo huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amewasili Kiev na anatarajiwa kukutana na Rais Volodymyr Zelensky leo hii. Akizungumza na vyombo vya habari vya Ureno, Bwana Guterres alisema anafanya kazi mpango wa kuwahamisha mamia ya raia ambao bado wamekwama ndani ya kiwanda cha chuma katika mji wa bandari iliyozingirwa ya Mariupol.
Na sasa tunaelekea nchini Kenya ambako shughuli ya kuuaga mwili wa hayati Mwai Kibaki aliyekuwa rais wa tatu wa nchi hiyo imekamilika. Kwa siku mbili zilizopita, raia wa tabaka mbalimbali wamekuwa wakitoa heshima zao za mwisho katika majengo ya bunge la taifa jijini Nairobi. Rais Kibaki atazikwa nyumbani kwao huko Othaya katika kaunti ya Nyeri Jumamosi Aprili 30. Mwanahabari wa BBC Roncliffe Odit tayari amefika mjini Nyeri na alinielezea hali ilivyo kwa sasa.
Hapa katika mji wa Nyeri ambao ndio nyumbani kwa hayati Kibaki, kwa sasa kuna hali ya niseme taswira mbili tofauti. Kwanza kuna wale ambao kwa ujumla watu wengi hapa wana huzuni sana kwa sababu wamempoteza mwana wao wa hapa nyumbani, lakini vile vile unakutana na watu ambao wanajivunia kwamba kijiji kwa mfano chao cha Othaya kilitoa mtu ambaye alikuja kuishia kuwa kiongozi wa taifa. Kwa hivyo wana majivuno fulani kwamba kwa sasa taifa zima linawaangalia wao Nyeri na hususan mji wa Othaya, lakini bado wana huzuni, na unakutana na watu ambao wanaongea kwa sauti za chini chini wakiwa wanajipanga tu kwenda kumpumzisha mwenda zake hayati Mwai Kibaki.
Naam, na mipango ya mazishi imefikia wapi mpaka sasa?
Naam, kama unavyotambua Caro Robi, ni kwamba kuna mipango mara mbili, mipango ya kitaifa inayoendeshwa na serikali kuu na vile vile hapa katika jimbo la Nyeri, serikali ya jimbo hili ama kaunti hii ya Nyeri pia inang'ang'ana na mipango yake ya hapa wakishirikiana na serikali kuu. Lakini kwa ujumla ni kwamba siku ya Ijumaa kutakuwa na misa ya kitaifa itakayofanyika katika jiji kuu la Nairobi. Halafu hapa siku ya Jumamosi kabla ya hayati Mwai Kibaki kupumzishwa, kutakuwa pia vile vile na ibada fupi ambayo itafanyika Jumamosi asubuhi, alafu baadaye kumalizika na mazishi.
Ni kipi watu wa Nyeri watamkumbuka hayati Mwai Kibaki nacho?
Nyeri ni mji ambao si mkubwa sana, lakini maendeleo yake yanaonekana. Kwa mfano miundo msingi, unapokuja hapa unapata barabara ambazo zimetengenezwa vizuri, kuna umeme katika karibu hata kila kijiji hapa katika eneo hili la Nyeri. Na kwa hivyo haya ni mambo ambayo wakazi wa hapa wanataja kwamba maendeleo haya yalitekelezwa sana wakati Rais Mwai Kibaki alipokuwa madarakani kwa miaka 10 hiyo. Na vile vile unapata kwamba wengi wa vijana hapa wameenda shule, japo shule ya msingi, kwa sababu wakati huo utagundua kwamba ama unakumbuka kwamba Rais Mwai Kibaki alianzisha elimu ya shule ya msingi bila malipo, na basi vijana wengi ambao hawakuwa na nafasi walirejea shuleni, na hilo ni mojawapo ya mambo makubwa ambayo wanamkumbuka nayo Mwai Kibaki hapa mjini Nyeri.
Tukitoka Kenya tunaelekea visiwani Zanzibar, ambapo ukifika mji mkongwe katika kisiwa cha Unguja unachoweza kushuhudia ni uwepo wa paka kila kona, na hilo ni jambo la kawaida tu kwa wenyeji. Hata hivyo, baadhi ya paka hao ni wale ambao maisha yao yote ni mitaani, hawana wenyewe. Katika hali hiyo, jambo jingine la kuvutia kisiwani humo ni uwepo wa kliniki maalum ya kuwahudumia paka ambayo imeanzisha kampeni ya kupunguza idadi ya paka hao kwa kuwahasi ili wasizaliane zaidi. Mwandishi wa BBC Esther Namuhisa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni kawaida kwa binadamu kutumia njia mbalimbali za uzazi au hata kufunga uzazi pale unapoona idadi ya watoto wako imetosha, lakini si jambo ambalo limezoeleka kusikia paka wamefunga uzazi. Laura Nicholas ni mtaalamu wa paka kutoka Paka Clinic, anatueleza sababu iliyowapelekea kuanzisha kampeni hii ya kuwafunga uzazi paka.
Sababu kubwa, tuligundua kuwa kuna idadi kubwa sana ya paka wa mitaani, ndo tukaamua kufanya hiyo programu ya kufunga uzazi paka. Na paka huwa wanabeba mimba kwa muda mfupi sana, ambayo ni kama siku 60. Kwa hiyo ukipiga mahesabu kwa mwaka inaweza ikawa umepata uzao ni zaidi ya mmoja. Kwa hiyo na akizaa pia wanakuwa kama zaidi ya watoto wawili hadi 6 wakati mwingine.
Kwa mfano huyu alikuwa spayed jana. Jana tumemfunga uzazi, kwa hiyo yuko tayari.
Je, wanalenga kuepusha kitu gani? Goodluck Gaudens ni daktari wa paka.
Kwa tendo la kufanya kufunga uzazi paka, mara nyingi sisi tunapendelea kufunga uzazi mapaka jike sana, kwa sababu hao ndo wana impact kubwa sana kwenye uzalianaji. Kwa mwezi tunaweza tukafunga paka 45, 40.
Hiyo ni kawaida kwa baadhi ya wakazi wa eneo hili kuwa na paka wengi. Nimetaka kujua wana maoni gani juu ya kampeni hii dhidi ya paka.
Shikamoo. Marhaba.
Una paka wangapi?
Wanafika 30, 25, 28 kwa sababu wengine wanakuwa wanakuja kwa ajili ya kula tu alafu kisha unaondoka.
Kwa hiyo hawa wote ni wa kwako?
Ni wa kwangu kwa kulea, sio kwa kufuga.
Ukitafakari hayo ya kliniki za paka huko visiwani Zanzibar, hebu tuelekee Dar es Salaam kwa Omar Mkambara kwanza atupashe habari za spoti.
Sasa tunabidi tuongezeane majina. Mimi sasa nitakuwa naitwa Omari Rashidi Mkambara Manyaunyau.
Hataki mimi majina ya paka yananitia kisirani.
Sasa haya mapakapaka sinafaa tu vizuri tu.
Hapana.
Aya, asante Karo. Na moja kwa moja nianze na ligi ya mabingwa barani Ulaya ambako Liverpool wakiwa nyumbani Anfield wameshinda kwa goli 2-0 katika mchezo wa nusu fainali ya kwanza dhidi ya Villarreal, au unaweza kawaita manyambizi wa njano kutoka kule nchini Hispania. Goli la kujifunga la Pervis lilianza kuwapa Liverpool uongozi kabla nyota wake Sadio Mane kuongeza goli la pili dakika ya 53 ya mchezo. Liverpool watakwenda Estadio Madrigal kucheza mchezo wa marejeano hapo Mei 3 ikiwa ni nusu fainali ya pili. Na katika michuano ya kombe la Europa leo kunapigwa mechi mbili za nusu fainali ambako Wajerumani wa RB Leipzig watakuwa wenyeji wa Rangers kutoka Scotland, wakati the Hammers kutoka London West Ham United wakishuka dimbani kualika Mudiva Frankfurt ya nchini Ujerumani. Lakini pia katika mwendelezo wa ligi kuu ya nchini England, the Red Devils, mashetani wekundu hawa kutoka Theatre of Dream Old Trafford, watakuwa nyumbani kualika Chelsea the Blues kutoka kule London. United itashuka katika mchezo huu ikiwakosa nyota wake sita ambao ni kapteni wake Harry Maguire, Paul Pogba, Freddy, Edinson Cavani, Luke Shaw pamoja na Jadon Sancho. Hii ni michezo ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa ya kuona nani anashinda. Manchester, kumbuke mechi iliyopita walifungwa na Arsenal. Na bingwa uzito wa juu katika WBC Tyson Fury baada ya kumpiga Dillian Whyte siku ya Jumamosi amesema kwa sasa anataka kukaa nyumbani na familia yake ili kuhakikisha kila kitu kinakwenda vyema, kwa sababu ametumia muda mwingi akifanya shughuli ya masumbwi. Na nihitimishe sasa na michezo ya playoff ya NBA ambako ikiwa ni kota ya 4 hivi sasa, Milwaukee Bucks anacheza na Chicago na Milwaukee anaongoza kwa vikapu 107 dhidi ya vikapu 89, lakini Golden State Warriors